Takriban watu 45 wameripotiwa kufariki dunia kwa ajali ya basi iliyotokea usiku wa kuamkia siku ya Jumanne katika barabara kuu ya kusini mwa mji mkuu wa Bulgaria. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana kwa mujibu wa maafisa wa habari katika taifa hilo la Bulgaria. Waziri wa mambo ya ndani wa Bulgaria, Boyko Rashkov, ametoa maelezo hayo kuhusiana na ajali hiyo. Mkuu wa idara ya usalama kuhusu matukio ya moto na ulinzi wa raia katika wizara ya mambo ya ndani, Nikolai Nikolov, amesema watu 45, huku taarifa nyingine ikisema ni 46 wameripotiwa kufariki dunia katika ajali hiyo iliyotokea kilomita 40 kutoka katika mji mkuu uitwao Sofia. Abiria 7 wameokolewa na kupelekwa hospitalini katika mji huo wa Sofia. Kwa mujibu wa taarifa za kituo cha televisheni cha BTV, watoto 12 walikuwa ni miongoni mwa wasafiri katika basi hilo lililokuwa likisafiri kutoka katika mji wa Istanbul, Uturuki, kwenda katika eneo la Skopje kaskazini mwa Macedonia. Waziri Mkuu Zoran Zaev amesema wahanga huenda walikuwa ni raia wa Macedonia. Na kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia SNS, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS ambapo unaingia Google na kusachi www.sns.co.tz. Huko pia utakutana na habari tofauti tofauti, michezo, burudani na nyingine zote zenye mguso kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.